Msikilizaji na mtazamaji wa Shalom TV Tanzania na Wapo Radio FM. Karibu katika Meza ya Busara. Meza ya Busara ya Wapo Radio FM sanjari na Shalom TV Tanzania, lakini ukiwa unatupata pia kupitia mitandao yetu ya YouTube na ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa. Mimi ni Edna Malisa, karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Na Meza ya Busara leo inazungumzia uwepo wa mkesha mkubwa kabisa, mkesha mkubwa kabisa wa kupokea nguvu na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu unaotarajiwa kuwepo hapo kesho tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2021. Hapa studioni ninao wageni ambao bila shaka nitakuwa nao tukijadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na mkesha huo. Nitakupa nafasi msikilizaji na mtazamaji upate kuwa sikia wageni wamejipangaje kutoka BCIC Mbezi Beach, kutoka kwa wahudumu, waimbaji watakao kuwepo. Tujue basi nini kinaendelea, maandalizi yakoje, nini kitajiri, tutarajie nini na mambo kadha wa kadha. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Hapa studioni niko na Mchungaji Godwin Ombeni kutoka BCIC Mbezi Beach. Mchungaji Ombeni, karibu.
Asante sana, nakushukuru sana na furahi kuwa na fursa hii ya kuwepo kwenye kipindi.
Ndio. Asante na asante kwa kufika.
Nashukuru sana.
Lakini msikilizaji na mtazamaji, ninaye mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe ambaye tumekuwa tukisubiri sana kwa hamu kumsikia, kwa sababu tumetangaza sana kwamba na yeye atakuwepo katika mkesha ule mkubwa. Rehema, asante kwa kufika hapa.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Asante, nimefurahi.
Ndio. Nikupe nafasi umsalimie msikilizaji na mtazamaji.
Okay, nashukuru sana ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa majina yangu ninaitwa Rehema Simfukwe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na nina shauku kubwa ya Mungu kutuhudumia siku ya kesho, na ninaamini atatuhudumia kwa vile ambavyo yeye ametaka kutuhudumia. Kwa hiyo ninaamini tutaongea mengi zaidi.
Kabisa, tutaongea mambo mengi.
Yeah.
Lakini tunaye Kefa Mdeme. Kefa, karibu sana studio za Wapo Radio.
Naam, naam. Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kefa yeye analiwakilisha kundi la Essence of Worship kwa niaba ya kundi zima na mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga na wote katika ile kundi unavyojua lilivyo kubwa. Leo tuko naye hapa Kefa Mdeme. Kefa, asante kwa kufika.
Ndio, ndio. Asante sana, nashukuru.
Essence mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri sana.
Na hongereni sana kwa live recording mliofanya wiki iliyopita, imevunja rekodi.
Asante sana, tunashukuru Mungu.
Bila shaka mmejipanga vizuri kwa ajili ya mkesha.
Tunashukuru Mungu sana. Tumejipanga vizuri.
Ndio.
Ndio, ndio.
Asanteni sana kwa kuwepo. Msikilizaji na mtazamaji, hawa ndio wageni nilionao hapa studio siku ya leo. Nikukumbushe matangazo haya unayapata ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa na mtandao wa YouTube kwa anwani ya Shalom TV Tanzania. Mchungaji Ombeni, tuanze na wewe.
Naam.
Mwenyeji wetu. Maandalizi BCIC yakoje?
Maandalizi ya mkesha wa kesho ni tarehe 25 mwezi wa 6, yako kwenye hatua za mwisho kabisa, na tumejiandaa kiakili, tumejiandaa kiroho, tumejiandaa kwa kila kitu ambacho mwanadamu anaweza kufanya kuandaa kitu. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu BCIC tulikuwa kwenye kampeni ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa ni ya majuma 14. Baadaye askofu akaongezea majuma mengine 16, na hii Jumapili inayokuja itakuwa ni Jumapili ya tatu katika yale 16 yaliyoongezewa. Na kwa hiyo huu mkesha ni wa kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini uko ndani ya ile kampeni ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba kwa sababu tumemwona Mungu akifanya mambo ya ajabu kwenye kampeni hii. Tumeona watu wakiokolewa, tumeona watu wakiponywa magonjwa, tumeona watu wakifunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali.
na zaidi sana wakijazwa Roho Mtakatifu ukumbini, baharini, wakati wanabatizwa. Na tumeona kwa kifupi, tumeona Mungu akitutoa kutoka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani.
Hadi utukufu, hadi imani.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba kesho, kwa wale ambao unajua siku ya ibada inakuwa na ratiba na muda unakuwa sio mrefu kidogo, Kwa hiyo wale watu ambao wanapenda kujimwaga, wengine ambao walikuwa wanataka kujazwa Roho Mtakatifu lakini hawajajazwa, kesho tutakuwa na muda mrefu wa kutosha ambao hakutakuwa na kisingizio kwa nini mtu asijazwe, kwa sababu muda utakuwepo wa kutosha. Kwa hiyo tumejiandaa kama BCIC na kwa maelekezo na mwongozo wa askofu wetu Sylvester Gamanywa, tuko vizuri, lakini sisi ni wenyeji, kwa hiyo tutakuwa na muda mfupi sana wa kuhudumu, lakini wageni wetu hawa watakuwa na muda mrefu wa kutosha wa kuhudumu. Kwa kifupi, tunaposema tunakuja kumsifu na kumwabudu Mungu, maana yake mlengwa ni Mungu. Hatuji kufanya tamasha, tunakuja kumfanyia Mungu ibada. Na Mungu akifanyiwa ibada, Biblia inasema ndio huwa anatuhudumia sisi. Kwa hiyo hatuji kwa lengo la kwanza kutaka kupokea kitu chochote kwa Bwana, tunakuja kwa lengo moja la kumfanyia Mungu ibada. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada na kufunga, Roho Mtakatifu alisema. Kwa hiyo tukishamfanyia Mungu ibada, ni dhahiri matokeo mengine yanayoambatana na kumwabudu Mungu, ambayo ni pamoja na kuokolewa, kujazwa Roho Mtakatifu, kutiwa moyo na kadhalika, vitaambatana na tukio lenyewe la kesho.
Kuna tofauti mchungaji ya kumfanyia Mungu ibada ya uimbaji na kufanya tamasha au kuimbiana sisi kwa sisi. Hapo umezungumza lugha ngumu kidogo. Kwa hiyo kesho inakuwaje?
Kesho tunazungumzia hiyo ya pili ulioisema, kwa sababu kuna mahali Biblia imeandika kwamba kuna kitu kinaitwa ibada za kujitungia. Ibada za kujitungia. Unajua kwa neema ya Mungu mimi nimefanya sifa na kuabudu kwa muda kidogo. Lakini unaweza ukafanya tamasha au unaweza ukasema tunasifu au tunamwabudu Mungu, lakini ukakuta ni sisi kwa sisi. Yaani ni nafsi zetu wenyewe. Bariki, bariki kulia, bariki kushoto, bariki kaskazini, shusha, shusha, shusha utukufu, shusha.
Mbariki jirani yako, nenda kambariki mchungaji,
Hivyo vitu vyote, au nenda hatua 5 kulia, nenda hatua 5 kushoto, angalia ninavyofanya, teremka.
geuka, pepea kitambaa.
Hivyo vitu vyote ni vya sisi kwa sisi.
Afu na waimbaji kidogo huwa mnatuchanganya. Sasa mtu anakuja alafu unaanza kunifundisha step saa ya kuabudu au ya kusifu. Hivi muda nitakao kuelewa wewe nianze kucheza unavyotaka, mawazo yangu yataenda kwa Mungu kweli?
Hatulaumu kwa sababu ni lazima tu maarifa tunayapata kwa kufundishwa au kwa kujifundisha wenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona tunafanya hivyo, ndicho tunachokijua. Ndio maana huwa yani dhamiri ni nzuri, lakini sasa kwa sababu sifahamu kama kuna kitu kingine, kwa hiyo nitafanya hicho ambacho ninakijua.
Ingawa lengo linakuwa zuri. Nikikosea step, nikigongana na mwenzangu, umeshanivuruga kisaikolojia.
Na wakati huo mawazo yako yote yameshaondoka kwa Mungu, yako kwenye step. Sasa kitakachotokea kesho ambacho tunatamani kitokee ni kwamba sisi tunataka mlengo awe ni Mungu. Mawazo yetu tusahau nafsi zetu, tumhudumie Mungu. Ni kama imeandikwa kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine. Haya sasa, hayo mengine ni kuna kupona, kuna kuokoka, kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Hayo mengine tutazidishiwa. Kwa hiyo tumelenga kwenye kumfanyia Mungu ibada.
Kesho tunamfanyia Mungu ibada.
Kesho tunamfanyia Mungu ibada.
Nitarudi kwako kwa ajili ya dhima ya mkesha. Kwa nini mkesha huu upo na mkesha huu unabeba ujumbe gani kwa jamii? Lakini kwanza niende kwa Rehema, nimeona amecheka hapa tulipokuwa tunazungumza. Nyewe waimbaji kwa mnatufundisha step madhabahuni na wewe geuka kulia chini chini, fanya hivi. Tunakosea, tunagongana. Lakini tuseme kesho Mchungaji Ombeni kama mwenyeji amesema tutakuja kwa ajili ya Mungu, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, tutamwelekezea mawazo yetu Mungu katika huo mkesha mkubwa ili Mungu atuhudumie. Wewe kama mwimbaji mzoefu una lipi la kusema hapa?
Sio kwamba ni mzoefu, lakini pia kila siku tunajifunza.
Ndiyo.
Yeah, lakini kama alivyosema baba, na sisi pia tutakuja kumfanyia Mungu ibada, kwa sababu hatutakuja kwa sababu ya watu.
Ndiyo.
Hapana, tunakuja kwa sababu ya Mungu. Tukimfanyia Mungu ibada, Mungu atatupa vile ambavyo tunahitaji.
Mm.
Kwa hiyo mimi pamoja na timu yangu pia tunakuja kumfanyia Mungu ibada, na tumejiandaa vizuri na tunaamini Mungu atatutumia vile ambavyo Mungu anataka afanye.
Ndiyo.
Kwa hivyo watu wajiandae kuhudumiwa na Mungu, sio sisi.
Mm.
Wajiandae kuhudumiwa na Mungu.
Mm.
Wasije pale kwa sababu fulani anakuja, hapana. Unaweza uka expect fulani anakuja alafu usipokee kitu kutoka kwake. Kwa hiyo kila mmoja anayekuja, shauku yangu ni kwamba atazamie kukutana na nguvu ya Mungu. Asitazamie kukutana na Essence of Worship. Asitazamie kukutana na Rehema. Hao ni watu tu, na hao wenyewe pia
Mm.
Ambao wakishaimba wanaondoka, hawahusiki na hitaji lako binafsi, hawalijui, hawakufahamu.
wanamtegemea Mungu. Wanaondoka. Yes.
Mm.
Lakini kuna Roho Mtakatifu ambaye ndo huyo hata sisi wenyewe tunaokuja pale tunamhitaji.
Ndiyo.
Mm.
Tunamhitaji, tunaimba pale lakini bado tunataka Mungu atujaze zaidi.
Rehema, unaweza ukamsaidia msikilizaji na anayekutazama kuhusiana na eneo la kumwabudu Mungu, kusahau mambo yetu binafsi, kuelekeza mawazo yetu kwa Mungu ili sasa Mungu atuhudumie. Unajua dunia ina changamoto nyingi na watu wana mambo mengi. Kuna mwingine hawezi kuja kwenye mkesha kwa sababu ndoa yake imevurugika, hana amani. Kuna mwingine ametoka kwenye msiba hivi karibuni, kuna mwingine amefeli mitihani, mwingine amefukuzwa kazi. Yaani ziko changamoto zinazofanya moyo wa mtu ushuke, aone kabisa basi hata kwenye mkesha siendi, niende ili iweje, sina amani, nipo kwenye kipindi kigumu, siwezi. Lakini Rehema, kwenye wimbo wako wa Chanzo cha Uhai Wangu umesema yani vyovyote iwavyo, jua, giza, niwe na njaa nishibe, nidharauliwe niheshimiwe, nipitie magumu yoyote, mimi nitakuabudu. Una lipi la kumtia moyo mtu ambaye anapitia kipindi kigumu na anaona huo mkesha sio sehemu yake kwa sasa?
Ninajua changamoto ni nyingi sana hapa duniani. Kuna kukataliwa, kuna kupendwa, kuna kutokuwa na kitu kabisa. Lakini tusisahau kwamba hatumwabudu Mungu kwa vile tulivyo navyo. Tunamwabudu Mungu kwa jinsi alivyo. Hivyo tu. Yaani kwamba uwe na hela haimaanishi kwamba ndio muabudu Mungu. Usiwe na hela haimaanishi kwamba usimwabudu Mungu. Hapana. Uwe na hela usiwe na hela, uwe na vitu usiwe navyo, usikie kuchoka, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu tu na anatakiwa kuabudiwa. Kwa hiyo hata usipomwabudu bado hata miti itamwabudu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikutie moyo ndugu unayenisikiliza na unayenitazama, hata kama unapitia changamoto kiasi gani, haimbadilishi Mungu kuitwa Mungu.
Mhm. Mhm.
Bado anatakiwa kuabudiwa.
Mhm.
Kwa hiyo unatakiwa kuja kumwabudu Mungu.
Mm.
Yeye unayemwabudu atajua anatakiwa kusolve kitu gani kwenye maisha yako.
Mhm.
That's all.
Namsikia mtumishi wa Mungu, msikilizaji na mtazamaji, tunatakiwa kumwabudu Mungu haijalishi kuna changamoto gani, kwa sababu hata tusipotoa muda kumwabudu Mungu tukaamua kudili na changamoto, bado Mungu asipotusaidia kuzitatua haziondoki, hata kama tumegeuka tunazielekea zenyewe.
Ataabudiwa. Kabisa.
Unaweza ukapambana ukavua usiku kucha kama kina Petro, ukatoka mikono mitupu, ila kwa neno lake wakapata.
Ehe.
Kuna kila sababu ya kumwabudu Mungu. Kefa anaonyesha ana la kusema. Kwenye eneo la kumwabudu Mungu, haijalishi tunapitia changamoto gani, mtu achukue nafasi kuja kwenye mkesha kesho kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu, lakini pia kumletea Mungu haja za moyo wake, haijalishi ana changamoto gani inayomzuia. Kefa, kwa niaba ya Essence of Worship, una lipi la kusema?
Siko mbali sana na waliopita kuongea. Ni kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wajue tu ni kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu kwa chochote. Na watu wengine huwa wanahisi kwamba sisi tunaofanya ibada pale mbele hatuna changamoto.
Mhm.
Kuna wengine ni kubwa kuliko hata waliokuja.
Sababu ya kuna
Lakini sasa yani ni kuweka imani yako na kufocus kwa Mungu. Yaani mchungaji ameongea vizuri hapa kuhusu kufanya ibada. Amesema yani utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo yani kwenye kutafuta ufalme wa Mungu huko huko ndio na yeye atakutana na haja zetu na kila kitu atakisolve.
Nawasikia watumishi wa Mungu hawa tarehe 25 mwezi wa 6 kesho kuanzia saa 3 usiku BCIC Mbezi Beach, mkesha mkubwa wa ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa maana maombezi ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini na maombezi ya kufunguliwa kutoka kwenye kila ambacho wewe unajua ni tatizo na changamoto. Sasa watumishi wa Mungu wanasema usiruhusu hiyo changamoto ikudidimize, uone ujifiche nayo. Njoo mwabudu Mungu hata kama unapitia nini, kwa sababu Mungu atatatua changamoto hiyo. Mchungaji Ombeni, dhima ya mkesha huu ni nini? Mkesha huu una lengo gani? Kwa nini upo na una ujumbe gani kwa jamii?
Kama nilivyosema awali, lengo la mkesha huu limeangukia kwenye ni ile kampeni ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu kwenye yale majuma 16 ambayo hii Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili pia ya tatu kwenye yale majuma 16. Kwa hiyo lengo hasa ni kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inaonyesha kabisa kwamba tukipokea nguvu za Roho Mtakatifu tunaweza tukawa mashahidi, lakini pia huyu ambaye ni Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, Biblia inasema kwamba tunayaweza mambo yote. Sasa zile changamoto na vile vitu vyote ambavyo vimetajwa hapa kwamba vinaweza vikawa vizuizi vya watu kuja kwenye mkesha, suluhisho ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Na mahali Biblia imesema aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko katika ulimwengu.
Ulimwengu.
Na tunajua yaliyoko kwenye ulimwengu sasa hivi, matishio, hofu, mara tunaambiwa kuna corona sijui namba inaitwa sijui aina ya 3, mara inaweza ikaja phase 4 au ikaja phase 5, lakini usalama wetu uko kwa aliyeko atakayekuwa yuko ndani yetu, kwa sababu Biblia imesema ameushinda ulimwengu.
Phase 3, Itafika hata 10.
Yesu alisema kwamba jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa Yesu hakuwa na haja ya kuushinda ulimwengu, ameushinda kwa niaba yetu. Yaani ameshinda kwa sababu yetu, kwa sababu yeye hana haja hata ya kuushinda huo ulimwengu, kwa sababu yeye ni Mungu. Sasa kwa nini anasema mjipe moyo? Maanake mtuchukue advantage, take advantage. Au kile alichokifanya yeye tukitumie, au tukitilie maanani kwamba ulimwengu ameshaushinda, lakini yeye mwenyewe alisema msitoke jamani mpaka mvikwe nguvu. Sasa dhima na kusudi kubwa la mkesha ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na nguvu au tunajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kutamalaki au kumiliki mazingira ya aina yoyote. Mazingira ya aina yoyote. Kumbuka, mtu ni roho na anayo nafsi, na hiyo roho na nafsi vinakaa ndani ya mwili. Lengo la Mungu tangu awali lilikuwa ni roho ya mwanadamu itawale, itawale nafsi yake, itawale mwili wake, itawale mazingira. Baada ya anguko tukajikuta tunatawaliwa na mazingira. Kitu kikitokea unasema siku yangu imeshaharibika, nimepata message kaniharibia siku, kaniharibia siku na kadhalika.
Kilitabiriwa tu kimbunga Jobo hapa, watu walikuwa roho juu hadi hawakutoka kwenda makanisani.
Sasa Mungu anatamani tutawale kutoka ndani. Yaani mvua zinanyesha, jua linawaka, lakini umetulizana. Wanasema uko composed. Yaani hakuna mtu hata anayejua kitu gani kinaendelea kwenye maisha yako. Kama alivyosema rafiki yangu hapa, watu wengine wakiona watu wamesema pale mbele, basi wakiongoza Roho wa Mungu anajidhihirisha na nini, wanafikiri hawa jamaa labda huwa wanakaa na Yesu mahali wenyewe hawana changamoto yoyote, kila kitu ni sawia. Lakini ukitaka kujua watafute tu, alafu uongee nao kidogo, uongee nao kidogo. Vita walionayo nataka kusema ni kubwa mno, na ndio moja ya changamoto za waimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu wengi tulio wengi hatujui gharama ya kulipa au hatujui vita tulionayo ni kubwa kiasi gani. Na Yesu alisema hivi, kama una askari 10,000 na unaenda kupambana na adui mwenye askari 20,000, unajipima nguvu. Ukiona huwezi, patana naye ukiwa mbali, kwamba bwana, mimi sina haja ya kupigana, umeshanishinda kabla hatujaanza. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba zile nguvu au ile dhima hasa Tukishapata zile nguvu, tuna uwezo sasa wa kutawala chochote kile ambacho kitakachokuwa kinakuja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na neno la Kristo ndani yetu.
Asante. Rehema, una cha kusema hapo kuhusiana na umuhimu wa watu kujazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu kwa jinsi tulivyolelewa na dini zetu ni dhana kwamba hayupo au wanajazwa baadhi ya watu waliochaguliwa na Mungu wenye vipawa. Kunena kwa lugha ni kipawa, mara ni fumbo la imani, hatuwezi kuelewa vizuri. Yaani kuna dhana nyingi hapo zimetudidimiza, na kuna mtu akisikia kuna mkesha wa kujazwa Roho Mtakatifu kupokea nguvu anaona hivi nyie hiyo nguvu inatoka wapi?
Ya watu binafsi.
Yaani nyie kwanza nguvu inatoka wapi? Mbona hadithi? Una lipi la kusema mtumishi?
Kwanza Mungu kitu ambacho anatazama ni kiu. Yaani uhitaji. Uhitaji wako wewe. Unajua mtu hawezi akakulazimisha ujazwe na Roho Mtakatifu kama huhitaji kujazwa. Lakini ukiwa una ile kiu ya kutaka kujazwa, utajazwa. Kwa sababu Roho Mtakatifu sio upendeleo. Roho Mtakatifu ni wa wote.
Wenye mwili.
Wote. Na ndio maana Yesu alipoondoka akasema ninawaachia, kwa sababu angebaki pengine angeng'ang'aniwa na watu fulani tu. Lakini akatuachia Roho Mtakatifu. Manake kila mtu ana access ya kumpata Roho Mtakatifu kama ukiamua. Amen.
Amen.
So kitu ambacho mimi nataka niseme, yote ambaye atakuja kesho, kitu cha kwanza ambacho kabla hata hujafika pale langoni ambacho unatakiwa uwe umeshajiandaa ni hamu ile ya nisemaje, shauku ya kutaka kujazwa na Roho Mtakatifu.
Shauku.
Hiyo ni namba moja. Ukiwa na shauku, wala ukifika pale utaambiwa nyosha mikono yako juu mwabudu Mungu. Hicho tu tunachotofautiana na watu ni shauku, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo injini ya maisha yetu. Huwezi kwenda kama hajakwambia nenda. Huwezi andika nyimbo kama hajakwambia andika. Huwezi, otherwise utaandika tu yani ya kujisikia, of which
Mipasho labda.
yani hivyo. Lakini Roho Mtakatifu ndo kila kitu kwetu. Yani asipotuambia tufanye hatufanyi. Asipotuambia nenda pale hatuendi. Hivyo kwa hiyo kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye unanisikiliza, kabla hujanyanyua miguu nyumbani, piga goti, mwambie Mungu, nina shauku na Roho wako. Hata unapofika hapa hautalazimishwa. Hata mwimbaji anaposimama pale mbele akamwambia naomba sasa umpigie Mungu makofi, yani utasikia kila kitu, utasikia Roho anakuongoza ufanye, kwa sababu yeye ndo anayetaka, yani yeye anataka aongezeke zaidi ndani. Hata kama umeshajazwa anataka ufurike. Kwa hiyo lazima atakulazimisha ufanye kile ambacho yeye anataka kufanya. Lakini ukija kwa kulazimishwa, maana yake kazi itakuwa ni kubwa. Yeah.
Umezungumzia shauku. Shauku hiyo Yesu pia alizungumzia mahali fulani aliposema hakuna mtu mwanawe amwombaye mkate akampa jiwe au samaki akampa nyoka.
Yes.
Kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi Baba wa mbinguni kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Kwamba wanaoonyesha kwamba wanamhitaji huyo Roho Mtakatifu, yani watapewa, kwa sababu kama sisi tunaweza kuwapa watoto tunasaidi sana Baba wa mbinguni. Kuna mtu haamini kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu kabisa. Kefa, una ujumbe gani kwa huyo?
Kwa huyu ambaye haamini, naweza nikasema kwamba Roho Mtakatifu sio lazima kuwa naye, ila ni wa muhimu. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu Yesu alivyoondoka alituachia Roho Mtakatifu akasema ni msaidizi, ni kiongozi. Kwa hiyo ukitrace vizuri kwenye Biblia utagundua kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa mtu yeyote kuwa naye. Sio lazima, kwa sababu hatulazimishi. Ndio maana akasema kwamba atakayemuomba na atakayekuwa na shauku ndio atampata. Kwa hiyo sio lazima, hatuwezi kukulazimisha kwamba uwe naye, lakini ni wa muhimu kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya ndani yetu, kwamba ni kiongozi, ni mshauri, ni mwalimu. Dada Rehema ameongea vizuri kwamba Roho Mtakatifu ni yani ndio engine ya maisha yetu, kwamba lazima usikie ndani kwamba anakwambia fanya hichi, hichi usifanye. Ndio maana mara nyingi unasikia hata shuhuda za watu wengine wakisema kwamba nilisikia ndani nisifanye, ila nikafanya kikatokea hivi. Kwa hiyo yani aliignore ile sauti ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kama hivyo hakulazimishi, anakwambia tu, lakini hakulazimishi kufanya. Kwa hiyo yani ni engine ambayo kila mtu anahitaji kuwa nayo, anatakiwa kuwa nayo.
Roho Mtakatifu ndio engine kabisa.
Kwa hiyo yani tunapaswa kuwa na ile shauku. Ni injini ya maisha yetu.
Yesu anasema hata sema yaliyo yake mwenyewe atatwaa katika yaliyo yangu na kuwajulisha, kwa maana kwamba huyu ndo anaotunong'oneza siri za Mungu.
Na kuwajulishe.
Yeah, na yeye ndio tuombea kwa Baba.
Bwana
Yeah.
Ndio.
hapa hiki usifanye isije kuwa na tatizo. Yani kuna mambo anatujulisha, lakini Biblia inasema pia ni mtu atakuwa anatushuhudia kuhusu dhambi, haki, hukumu. Yani kuwa na Roho Mtakatifu ndio kila kitu.
Ndio.
Kefa ametumia neno ambalo vijana wanalielewa zaidi, ndio injini yenyewe.
Yes.
Yani unajua gari tena ikishashushwa injini sio gari, eh?
Sio gari.
Hata kama injini sio ya lazima, maanake unaiona bodi ya gari, lakini gari sio na injini tunasema gari bovu au tunalihitaji scraper.
Ni gari lile lakini bila injini.
Hata mtu anataka kununua gari hata kama imeshatumika haangalii rangi basi, anaangalia injini.
Yeah, lazima angalie.
Injini inafanya kazi.
Kama injini iko vizuri basi anaweza angalia.
Yes.
Na injini kutoka hailitoi kwamba ile kuitwa gari. Itaitwa gari lakini haina injini.
Sasa ukisikia mafunuo ya Roho Mtakatifu ndo haya. Unaona hiyo tafsiri ilivyo nzuri, eh? Tafsiri inayoeleweka. Kwa Mchungaji Ombeni, nafasi ya makundi mbalimbali ikoje katika mkesha huu? Vijana, watoto, kina mama, kina baba wana nafasi gani? Lakini pia kuna makundi maalum. Kuna makundi ya watu wastaarabu, wasomi tu. Yaani huwa wanapuuzia hivi vitu. Hivi hivi kweli niendeshe Prado hapa nikakae usiku nipige makelele kule. Yaani kwenye maisha kuna watu tumejipa makundi kwamba mimi yani hii sio ya kwangu, hii ni ya watu fulani. Kuna watu ambao anasema nilishaombewa we, nimezurura jamani, nimenyosha mafuta, chumvi, pilipili. Yaani mimi kila kitu mwilini mwangu, cha kupaka, cha kunywa, cha kukalia, cha kulamba, vyote na sijapokea. Yani niende kwenye mkesha huo kwa lipi? Kama vyakula na vya kunyweshwa sijapata, hiyo tu ya kuombewa kwa mbali itanisaidia. Kwa hiyo kuna makundi mengi, kila mtu na kundi lake. Unaweza kuzungumziaje?
Kama ambavyo wameongea wenzangu, kwanza tukubali tu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye hana changamoto hapa duniani. Labda huyo mtu awe amesha yuko mbinguni sasa, anaenda mbinguni.
Kufa.
Na ukisubiri mambo yote yawe sawia ndio ufurahi, ndio utabasamu, ndio umchezee Bwana, hiyo siku haitajakaa itokee, itabidi uwe mbinguni.
Na Yesu anasema hiyo siku ya kusema sasa nikae nile nishibe nimemaliza matatizo, ndio siku unayoambiwa roho yako inatakiwa.
Yaani hizi changamoto ni fursa ya kumgundua Mungu, ya kumjua Mungu kwenye kitu fulani. Ukimsoma Paulo alipitia changamoto nyingi, anasema nilipigwa na mawe sijui mara ngapi. Kuna wakati walifikiria amekufa wakamwacha hapo akaamka.
Nikazinduka.
Akaamka.
Lakini kuna mahali imeandikwa hivi, dhiki yetu nyepesi. Yaani hivyo vitu vyote alivyopitia yeye anaviita vyepesi.
Vyepesi.
Dhiki yetu nyepesi yatutengenezea utukufu wa milele.
Utukufu.
Kwa hiyo hizi changamoto Mungu anapoziachilia kwa kila mwanadamu, hana lengo la kutuharibu, ana lengo la kutusaidia sisi. Kwa hiyo kama ni changamoto ya afya, baadaye nitamgundua Mungu kwamba yeye ni uzima au ndio chanzo cha uzima wangu. Ndio chanzo cha uzima wangu kwenye hiki kitu. Kama ni changamoto ya pesa, baadaye. Sasa uzuri wa Mungu huwa hana haraka. Kwanza ningependa watazamaji na wasikilizaji wafahamu kwamba Mungu huwa hana dharura. Mungu hana dharura. Yaani hawezi kitu kimempata Ombeni wakakaa kikao cha haraka kwamba sasa jamani mwanetu amepata shida sasa tunamsaidiaje?
Yaani kama vile alikuwa hajui kwamba itatokea.
Mungu amejipanga tangu, ndio Biblia inasema tangu milele hata milele ndiye Mungu.
Yes.
Kwa hiyo Mungu hashitukiwage au Mungu hatokewage na kitu. Ukweli ni kwamba Mungu hana kesho, yuko mwanzo, yuko mwisho. Kwa hiyo hizi changamoto tunazopambana nazo zisikufanye kwamba ukasema nimeshajaribu A, B, C, D, kwa hiyo kwa nini niende tena na kule? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukusaidia au wa kunisaidia. Yaani ndani ya sekunde, kitu ambacho kimenitesa miaka 20, 30, ndani ya sekunde. Kuna mtu amesema hapa kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza. Kwa hiyo kuna kitu ukikifanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Unaweza ukapata suluhisho ya kitu ambacho kimekutesa miaka mingi kwa sababu tu alikuambia labda nenda kwenye ule mkesha. Kwa nini usiende kwenye ule mkesha? Au wale wanaoshindwa kabisa, kwa nini usiusikilize mkesha kwenye redio na kadhalika? Kwa hiyo haya makundi yote mimi ninawashauri kwamba Mungu akiwepo mahali, Mungu akijidhihirisha, tunajua Mungu yuko kila mahali, lakini Mungu hajidhihirishi kila mahali. Ukiona Mungu amejidhihirisha mahali, kuna kanuni zimefuatwa, na hizo kanuni zitafuatwa kesho. Zitafuatwa kesho. Kwa hiyo Mungu atajidhihirisha, na Mungu akijidhihirisha, kuna kitu kikubwa zaidi ya changamoto. Mungu ni zaidi ya changamoto. Maana yangu ni kwamba unaweza ukawa changamoto iko pale pale, lakini ukatoka mahali hapa umeshakuwa na utawala juu ya hiyo changamoto.
Yes.
Ndio maana Biblia inasema mkiteka fikra nyara, yani mnaziteka. Ukiteka kitu nyara ni kukiweka chini ya ulinzi. Haina maana hicho kitu kimeondoka.
Mm.
Kipo hapo.
Kipo.
Hatuziondoi hizo fikra pinzani,
Kipo, lakini sasa umekidhibiti.
Mm.
Yaani sasa kinafanya kile wewe unachosema.
Yes.
Mm.
Au una mamlaka ya kusema tulia, kinatulia.
zipate kumtii Kristo.
Sasa nafanya mambo yangu, si umeamua kukaa hapa, kaa hapa.
Yeah.
Lakini mimi naendelea na mambo yangu.
Yes.
Kwa hiyo ule uwezo sasa wa kudhibiti, hata kama hicho kitu bado kipo, bado ni Roho Mtakatifu tunamtegemea. Kwa hiyo usikate tamaa kijana, usikate tamaa mzee, usikate tamaa baba, usiseme nimeombewa sana, sijui nimefanyaje sana. Kwa Mungu hakuna kuwahi au kuchelewa. Mungu atakusaidia.
Mm.
Na ndio maana nikasema mawazo yangu na ya kwako yasiwe sana kwenye kumtaka Mungu atupe vitu.
Yeah.
Mm.
Mungu ni mfalme. Tukienda kwa mfalme hatuendi kutaka atupe vitu, tunaenda kumpelekea vitu.
Yes.
Sasa sisi tumezoea demokrasia na marais na nini, lakini ukisoma Biblia inazungumzia ufalme. Ukienda kwa mfalme wewe ndio unapeleka kitu.
Mm.
Hata wakati ule Sauli wamepotelewa sijui na ilikuwa ni punda sijui nini, baadaye wakaambiwa kuna nabii fulani, wakaanza kusema lakini sasa tutaendaje?
Tendaje?
Yeah.
Mikono mitupu kwa nabii.
Yeah.
Hatuna kitu. Akasema lakini tuna nini kidogo hapa, ngoja twende.
Ngoja tena.
Kwa hiyo wanampelekea. Kwa hiyo na sisi tutakachompelekea ni kumfanyia ibada.
Yeah.
Mm.
Tutamfanyia ibada. Tukishamfanyia ibada, hayo mambo mengine huna haja ya kumpa taarifa. Mungu anajua.
Tena Biblia inasema Mungu anawatafuta waabuduo halisi.
Mm.
Wamwabudu katika roho na kweli.
Yes.
Mm.
Na kuabudu ni heshima ya juu anayopewa Mwenyezi. Heshima ya juu. Yaani unasahau kila kitu, una hela, hujui utarudije kwenye mkesha, tutatembea kwa miguu.
Mm.
Unaamua kwa kudhamiria kwamba nitambariki Bwana iwavyo na iwe, itakavyokuwa na iwe.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa sababu mzazi akikosa ada huwezi kusema kwa vile leo nimerudishwa sina hujalipa wewe sio baba yangu.
Sio baba yangu.
Mm.
Haina maana hiyo.
Yeah.
Anabaki kuwa baba, amekuzaa, wala hutaacha kumsalimia kwa heshima. Heshima yake haiondoki kwa sababu ameruhusu wewe upitie changamoto fulani.
Heshima inabaki pale pale.
Mm.
Yeah.
Hapa tunapata mambo makubwa jamani.
Yeah.
Kweli.
Mungu atusaidie. Msikilizaji, bila shaka unawasikia watumishi wa Mungu na utatoa nafasi kwenda kwenye mkesha mkubwa kabisa BCIC Mbezi Beach kesho tarehe 25 kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Watumishi wa Mungu wanasema haijalishi unapitia changamoto gani. Changamoto duniani haziishi.
Mm.
Lakini wakati mwingine changamoto moja ukiimaliza inazalisha nyingine.
Mm.
Yaani kile kitendo cha kuimaliza ile changamoto tayari imezaliwa nyingine.
Mm.
Huwa najifunza sana kwa wanasiasa.
Mm.
Yaani mtu anatumia miaka miwili, mitatu au mitano kutafuta nafasi fulani. Siku anaipata ile nafasi, anashinda urais au ubunge, akiingia ofisini ana changamoto nyingi kwenye ile nafasi, tena hajazisababishia nyingine kazikuta. Yaani hiyo position yenyewe anayogombea yenyewe peke yake ni changamoto. Kwa hiyo anasherehekea ushindi mkubwa kabisa wa kuingia kwenye changamoto nyingine ngumu tena zinazoweza zikamshughulisha mpaka zikamfanya akashindwa kutimiza majukumu yake.
Kubwa zaidi.
Duniani mafanikio yanakabiliana na changamoto nyingi. Wanawake ni kundi lililoathirika zaidi na changamoto duniani.
Yeah.
Rehema, wanawake mara nyingi unakuwa hujui ni kwa nini, labda maumbile au na mifumo ya maisha au mioyo ya wanawake ilivyoumbwa au na vitu vingi, lakini wanawake ni waathirika wa changamoto za maisha na haswa za kiimani.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Mm. Mm. Ni kweli.
Yaani mtafaruku wa kiimani, wahanga ni wanawake.
Ni wanawake, ni kweli.
Wanaonyweshwa mafuta na kufanyiwa udhalilishaji kwenye huduma za maombezi ni wanawake.
Yes.
Ambao ndoa zao zinapitia msukosuko mkubwa kwa sababu ya imani ni wanawake. Na anapoathirika mwanamke mpaka na mtoto mpaka. Rehema, una lipi la kuwaambia wanawake katika swala la kumjia Mungu, kumwabudu na kumwachia yeye ashughulike na changamoto zao kwenye huu mkesha wa kesho?
Okay. Kwanza ni kweli wanawake ni waathirika wakubwa sana kwenye masuala ya kiimani. Na kwa sababu moyo wa mwanamke ulivyoumbwa ni tofauti na moyo wa mwanaume. Moyo wa mwanamke ni ule moyo ambao unataka upate matokeo ya haraka sana. Yaani akitaka kupata kitu fulani anatamani, yani anatamani akipate, na kama hata kipata atatumia njia yoyote ile akipate.
Leo.
Na moyo wa mwanamke ukishaamini, umeamini. Hata umwambie kitu gani, hata umwambie hapo ulipo sio sahihi, mwanamke akisha kuamini amekuamini. Lakini pia mwanamke akishasema hiki sicho, hiki sicho, yani akili yake kwa kweli akili zetu Mungu atusaidie.
Kama Eva alivyoweza kumwamini nyoka na lile tunda.
Ni kweli waathirika wakubwa ni wanawake. Hata kwenye makanisa ukiangalia makanisani, asilimia kubwa watu walioko makanisani ni wanawake.
Hata wanaohamahama.
Hata wanaohamahama pia ni wanawake. Kwa hiyo kitu ambacho mimi natamani nimwambie ndugu msikilizaji, mwanamke mwenzangu, cha kwanza, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kinachotufanya tuhangaike sana ni lack of knowledge kuhusu Mungu. Ukimjua Mungu, ukijua kazi ambazo Mungu anafanya, hata aje nani akwambia hapo ulipo sio sahihi, as long as unajua kwamba Mungu ninayemwabudu yuko hapa, utakaa. Kwa hiyo ninajua challenges ni nyingi sana kwa wanawake. Watu wengi wanapambana, unakuta mtu mwingine amezalishwa, ameachwa. Kwa hiyo ukimwambia kitu kama hicho anakuwa kama anaona kama vile humuelewi, lakini wanawake ndio waombolezaji. The Bible says kwamba tupate wapi wanawake waombolezaji? Wanawake, mwanamke ni muombolezaji. Mwanamke amepewa access, ni msaidizi kwa mwanaume, means ana nguvu. Na ndio maana shetani pia hataki kubwa ameipeleka kwa wanawake, kwa sababu anajua akimpiga mwanamke familia haitasimama. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu ambaye unanisikiliza, itambue thamani yako.
Na hata Yesu msalabani anasema msinililie mimi wanawake, lieni kwa ajili ya nyumba zenu na watoto wenu.
Yes. Yes, yes.
Mtoto
Kwa hiyo Mungu ametupa thamani, Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa nafasi kuanzia kwenye familia, kwenye kanisa, kuwa muombolezaji. Maanake wewe umebeba moyo wa kanisa. Ni ngumu sana kumuona mwanaume anaomboleza kwa ajili ya kanisa, lakini mwanamke amepewa hiyo authority ya kuomboleza. Ndio maana hata attack nyingi zinazokuja zinampata mwanamke, kwa sababu shetani anajua akipiga mwanamke hakutakuwa na muombolezaji pale kanisani. Akitaka kisimama kwenda kuomba, maana yake ataenda kuomba na changamoto zake. Challenges zipo kwenye maisha, lakini pia challenge wakati mwingine ndio zinazotupeleka kwenye uso wa Mungu. Pengine Mungu anaangalia, asingekupa hiyo challenge leo usingekuwa hapo ulipo, ungekuwa club. Lakini Mungu anakupa kitu ambacho anajua kabisa hichi nikimpa kitanileta kwangu, atakuja kwangu. Kwa wakati mwingine tunapata challenges sawa, zitutoe mbali na uso wa Mungu. Challenges zitupeleke karibu na uso wa Mungu. Mungu anatujua zaidi ya vile ambavyo wanadamu wanatufahamu. Kwa nje mtu unaweza ukawa unaonekana uko vizuri kabisa, unasema Mungu niondolee hili tatizo, lakini Mungu anakuangalia kwa ndani. Anasema hivi, nikimuondolea Edna hili tatizo, mbona atanikimbia? Bora tu kwanza nimwache nalo. Kwa Mungu anakuacha pale una sustain kwenye ule moto, lakini anajua kabisa huyu, ngoja kwanza imani yake ikue, imani yake ikisha kuwa nitamtoa kwenye hili jaribu. Kwa hiyo anakuacha hapo ili tu akukumbatie, yani uwe karibu naye, uzidi kulia na Mungu, uzidi kukaa karibu na kiti cha Mungu. Otherwise angeondoa, pengine ungeshamwacha. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu ambaye unapitia challenge, sio kwa bahati mbaya. Karibu tuomboleze kwa Mungu, karibu tutafute uso wa Mungu, tujenge imani yetu ikue mbele za Mungu, na Mungu atatupeleka mahali ambako yeye anataka.
Tumezungumza kuhusu nafasi ya wanawake katika kushiriki mkesha na kwamba wanawake ni waathirika wakubwa na wahanga wa changamoto mbalimbali za kimaisha na za kiimani. Na mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe amewatolea wito wanawake wachukue nafasi kushiriki kikamilifu mkesha huo mkubwa. Kefa, unaweza kuzungumzaje nafasi ya vijana?
Yeah.
Kwa nafasi ya vijana, vijana kwanza tumeona kwa asilimia kubwa ulimwenguni, vijana tuna changamoto nyingi sana za ujana, za kukua na nini. Lakini katika changamoto hizo, kitu pekee ambacho tunakihitaji, tunamhitaji Mungu kuliko chochote. Maana yani yeye ndo ana uwezo wa kutuvusha kwenye changamoto zote tunazopitia za nini, za yani vijana kuna mambo mengi sasa hivi yamezuka, kuna utandawazi na nini. Lakini kwenye hivi vyote usipokuwa na Mungu ni rahisi kuanguka. Na ukizingatia yani na ulimwengu sasa hivi yani kuna namna umekuwa yani vijana wanakuwa attacked kuliko kundi lolote lile kwa sababu ya mazingira tunayokuwepo na nini. Kwa hiyo yani vijana tunamhitaji Mungu kwa kweli kwa kitu chochote, kuliko kitu chochote katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, huu mkesha ni wa muhimu, sio wa kukosa, kwa sababu kama tukirejea nyuma tulivyosema Roho Mtakatifu ni injini ya maisha yetu. Sisi pia ni nani ambao tusimuhitaji Roho Mtakatifu? Kwa hiyo tunamuhitaji ili atuongoze hata katika changamoto tunazopitia tuweze kushinda. Unajua kwenye kila utukufu kuna changamoto, yani lazima, unajua Mungu mwenyewe anajua kwa nini anaweka watu kwenye changamoto, kwa sababu anajua ukienda kwenye jambo yani kirahisi rahisi ukaflow kawaida, mwisho wa siku utajitukuza wewe, au yani yale mafanikio utayachukulia poa. Lakini ukipita kwenye changamoto na nini, mwisho wa siku ukifika utakumbuka kweli nilipita huku. Kwa hiyo utathamini kile kitu ulichonacho.
Lakini vijana umri wenu na kushuka chini, miaka hapo kuanzia 16, 25 ngapi, ni kama wanaona mambo ya Mungu ni ya wazazi wao sana sana. Yaani wamejitenga wao, wanaona kwamba yani haya mambo ya kuwa busy na imani, kufunga, kuomba, kuishi maisha matakatifu, labda kuokoka, kumpa Yesu. Yaani wanaona mbona kama ya madingi hivi, yani yeye akina bi mkubwa dingi nani, yani mamangu mimi mlokole anaomba, lakini wao wanaona inabidi umri wangu huu upite, kuna vitu nivifanye alafu ndo nije nianze kumfuata Mungu. Unawaambiaje vijana kuhusu hilo?
Kwenye Biblia kuna neno linasema, nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda shetani.
Kwa mna nguvu na mmemshinda shetani.
Kwa hiyo yani usipoishi maisha hayo ya kumjua Mungu, huwezi kumshinda shetani. Kwa hiyo utakuwa uko kinyume na neno linavyosema. Kwa hiyo yani kwenye umri wetu sisi ndio umri ambao unamhitaji Mungu kuliko hata huyo unayesema ni dingi au ni mama. Yani unamhitaji Mungu kuliko hata hao ambao unawasema wewe. Kwa sababu kwenye neno imeandikwa nyinyi ndio mna nguvu. Kwa hiyo kama una nguvu, it means wewe ndio unaweza ukafanya uinjilishaji, ukafanya kazi zozote zinazohusu kumtangaza Mungu.
Kwa hiyo lakini pia nguvu zao zinaweza zikatumika vibaya kwa kuwaangamiza wenyewe.
Ehe, ndio.
Unajua pia madhara ambayo watu wanapata akifika miaka 45, 50 na kuendelea ni matokeo ya kile alichokifanya akiwa kijana, si ndivyo Kefa?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kijana asipokubali kumfata Mungu hivi sasa ni kwamba anatumia kujitengenezea ya baadaye
Anatengeneza mazingira mabovu ya baadaye ya uzee wake.
ambao hata kuja kuelewa hili limekaaje.
Ehe. Ndio maana kuna wengine wakuta mtu akiokoka akiwa mzee anasema nilikuwa wapi kwenye ujana wangu sikupata hichi kitu. Anajuta.
Alafu Biblia inasema mtumikie Muumba wako siku za ujana wako kabla haijaja siku mbaya katika hiyo utakaposema sina furaha.
Kabla hazijaja siku mbaya. Ehe.
Unajua kuna kipindi hata habari njema ikija unajuta, tunasema sasa nifanyeje?
Unaona ni kweli ni njema imekuja, lakini naweza nikafanyaje? Sina tena nguvu.
Laiti ningelijua, ningejua haya mapema ningefanya hili.
Ningejua zamani.
Yaani wewe kila kitu uweze basi tu bwana, yani mimi basi niingizwe huko mbinguni chupuchupu, lakini sina ninachoweza kufanya kabla hazijaja wakati mbaya.
Ehe. Utaishia kujuta tu, imekuja ni kweli ni habari njema, lakini
Vijana, mnaalikwa na kijana mwenzenu hapa Kefa Mdeme, yeye anawakilisha kundi la Essence of Worship ambao watakuwepo siku ya Ijumaa katika mkesha mkubwa kabisa wa maombezi na ujazo wa Roho Mtakatifu na maombezi ya kufunguliwa. Mkesha huu utaongozwa na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa na jopo la wachungaji wa BCIC pamoja na watumishi wa Mungu walioko mahali pale, na dhima kubwa ni maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kabla hatujapokea simu ya msikilizaji, tutaangalia mambo mawili: wa jinsi waimbaji mlivyojiandaa na nafasi ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika jamii. Jamii ambayo Roho Mtakatifu alishapuuzwa, jamii ambayo watu wa imani wenyewe wamewekeza nguvu katika vitu kuliko Mungu. Kuna mtu juzi alipiga simu akasema, kwa kweli mimi Hapa hapa studio. Yaani na mama yangu jamani amekuja nyumbani kwangu usiku saa ya kulala. Yaani mafuta, chumvi, maji, asali. Kwa hiyo vingine anakunywa, vingine anapaka, vitambaa anaweka chini ya mto, vingine analambisha wajukuu. Yaani saa ya kulala kuna ibada nyingine ya vitu kwenye hicho chumba. Ndo mtu ajihakikishie kwamba niko salama, nipake hivi vimaji, vingine ninywe, mafuta nijiwekee hapa, asali nifanye hivi, chumvi nitie kwenye maji nimwage kwenye chumba. Yaani unaona huo mtihani. Yaani sasa, lakini ni kwa jina la Yesu vinafanyika hivyo vitu. Jamii ya waaminio imehama katika Mungu, imeenda katika vitu, zana saidizi za kusaidia mtu kukutana na Mungu. Iko hiyo dhana sasa kwamba kuna vitu ukivitumia vinakurahisishia kukutana na Mungu, au vinakufanya hivyo vitu ugusane na Mungu, kwa sababu nguvu ya Mungu ilishuka kutoka mbinguni ikashukia kwenye vile vitu, baada ya vile vitu kuombewa. Na wewe sasa unavyovichukua vile vitu vyenye nguvu ya Mungu unatembea navyo, unaweza sasa. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika jamii hii sasa ni ipi? Tuanze na Mchungaji Ombeni ili watu waone umuhimu wa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Nafasi ya Roho Mtakatifu hatuwezi tukaemphasize sana, lakini ni kama nilivyosema, Mungu huwa ana dharura, lakini mimi ninaweza nikawa na dharura. Kwa hiyo inawezekana nina kitu au kisaidizi, wengine wanasema ni visaidizi vya imani, alafu ghafla kumbe kiliisha, sina habari, alafu nikapata shambulio la saa 9 usiku inabidi
Mm.
Kimemwagika, labda umekanyaga vibaya, maji yamemwagika.
kimemwagika au sikumbuki kilikuwa wapi, huku nimeshambuliwa.
Mm.
Kwa hiyo linakuwa ni unaweza ukasema ni kama unakuwa uganga wa kienyeji fulani hivi, lakini wanadamu mara nyingi wanapenda vitu vya kushikika hivi. Yaani anywe kitu aone sasa kimeteremka kwenye tumbo, kwa hiyo kinafanya kazi sasa.
Mm.
Lakini kuliamini neno la Mungu kwamba alichosema Mungu ndio kweli, mara nyingi tunapata shida. Ndio maana Biblia inasema kwamba tusienende katika mwili. Neno mwili linapotumika maanake ni milango mitano hii ya fahamu. Yaani nisienende kwa kuhisi, kwa kuona. Yaani mwingine anasema mpaka nikiona ndio nitaamini. Mpaka nione hiki kitu kimetokea ndio nitaamini.
Mm.
Ndio maana mtu mwingine akikuombea anakuambia unajisikiaje?
Mhm.
Ukisema bado bega hapa, anaamini kwamba bado hujapokea uponyaji.
Bado.
Lakini Yesu alimwambia kama sio Mariamu ni dadake kwamba sikukuambia kwamba ukiamini utauona
Utauona utukufu
Mm.
utukufu wa Mungu.
wa Mungu.
Kwa hiyo utukufu utaonekana baada ya kuamini, sio nitauona utukufu wa Mungu alafu
Yeah, kuamini.
Kwanza
Niamini.
nitaamini. Sasa ndio tuko huko sasa, tunataka tuone kwanza.
ndio Yohana, Mtume Yohana anasema vizuri hapo, huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Yaani imani yenu, au hiyo imani yetu. Kwa hiyo Yesu ndio ameiweka vizuri kabisa kwamba nimekuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Hakusema ukiona utukufu wa Mungu utaamini. Pia alimwambia Tomaso, kwa sababu umeniona umeamini, lakini ni heri wale ambao wanaamini hata bila kuona, maanake wanaliamini neno la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunapokuwa naye au anapokuwa ametujaza sisi, tunakuwa tuna suluhisho la kudumu. Roho Mtakatifu ni Mungu, na anapokuja haji vipande vipande, anakuja na utimilifu wake wote. Kwa kifupi, miili yetu inageuka inakuwa kama neno la Mungu lilivyosema kwamba ni hekalu. Yaani tunambeba Mungu. Maanake ukiondoka hapa ukienda mahali, yani umebeba Mungu, yuko ndani yako. Kwa hiyo huhitaji kutafuta kitu cha nje kukusaidia. Ukweli ni kwamba tukiwa na ufunuo wa kwamba Mungu yuko ndani yetu, Biblia inasema Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Na mahali imeandikwa pia kwa, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Sasa mtu akiwa na hayo mawazo kwamba Mungu yuko ndani yangu,
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Mungu yuko ndani yangu, atakuwa salama, Hata kama hajanyunyizia hivyo vitu na kufanya nini, wakati mwingine hata maombi yanageuzwa kama vile ndio Mungu.
Mm.
Mtu akistuka usiku, oh, kumbe sijaomba, anaambia mama yangu nimekwisha. Sio maombi yanayokulinda. Sio maombi yanayokulinda.
Yaani ukiomba saa 4 usiku maombi yako yanaisha saa 12 asubuhi.
Ni kwamba yani kama ulisahau kuomba unasema Mungu wangu nimeisha.
Saa 12 asubuhi maombi yako ya saa 4 usiku package imeisha.
Mm.
Saa 12 asubuhi unaomba tena package ya mchana.
Mm.
Yani kama vile unajitetea, yani kama vile yani tunajipigania. Lakini kama kweli Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, hivi vitu vingine vya nje vinakuwa havina maana tena, kwa sababu yeye anakuja ndani yetu kwa utimilifu wote. Kama tunaumwa, yeye ni uzima. Kama tuna changamoto ya kipesa, Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yake, na huyu mwenye hiyo fedha na dhahabu sasa anakaa ndani yangu. Kama sina amani, Yesu akasema amani yangu nawaachieni, na mimi nitoavyo si kama ulimwengu unavyotoa. Kwa hiyo amani anakuwa yuko ndani yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna wakati wa kusema sina amani, amani imeondoka. Haiwezi kuondoka kwa sababu amani mwenyewe anakaa au anaishi ndani yangu,
Mm. Mm. Na hiyo amani haitokani na vitu wala na mazingira ya nje.
wala haitokani na kitu kinachotokea nje.
Haihusiani.
Mm.
Ndio tofauti ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Amani yao haitokani na matukio. Kitu ambacho kimetokea, kitokee kizuri, kitokee kibaya, utakuta mtu amejituliza. Amani yake iko pale pale mpaka wakati mwingine unasema hivi mimi nimekuwaje? Mbona kitu kama, yani kitu kama hii, mbona naidharau la, mbona watu wengine wanafikiri mbona huchukulii serious?
Mm. Jambo lenye pilika pilika la watu kupigana vikumbo.
Sio kama huchukulii serious. Yani kuna amani inayopita akili za kibinadamu ambayo inakaa ndani ya Mungu.
Mm.
Na hiyo kwa sababu huyo Mungu yuko ndani, yani unakuwa umetulia, utafikiri hakuna kitu kilichotokea.
Mm. Ndio ile dua Mtume Paulo anayoomba, na amani ya Mungu Baba ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu.
Ihifadhi mioyo yenu na nia zenu.
Mm.
Inatuhifadhi mioyo na nia. Nia akiwa na maana na mind. Maanake mahali tunaposumbuka ni hapo hapo kwenye akili
Mm.
Akili.
na moyoni. Sasa hiyo amani ikiwa imetulia moyoni, yani mvua zinyeshe.
Mm.
Kuna watu wengine huwezi kujua hata wao wanapitiaga changamoto, kwa sababu yuko vile vile.
Mm.
Yani awe kuna mvua hata utajua. Na wakati mambo yakiwa magumu utafikiria ndio yako vizuri kwake.
Na kuna mwingine likitokea jambo jana usiku kakorofishana na mume wake, akifika
Na kuna mwingine likitokea jambo ukimkuta,
Yeah.
ofisini
ukikutana naye tu hivi, unajua. Au ukimkuta kwenye maombi unajua kuna janga la kitaifa. Pake.
ulimwengu wote kaubeba yeye.
Yani ile sura tu inakuonyesha kwamba kuna shida.
Eh. Mm.
Lakini kuna mwingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia tuwe hivyo basi. Tuwe kama Mungu.
Mm.
Biblia inasema kama alivyo ndivyo tulivyo hapa duniani.
Mm. Mm. Mm.
Maana ni kwamba kama uzima yuko ndani yangu, ninao uzima.
Mm.
Kama amani anaishi ndani yangu, nina amani.
Mm.
Hata kama sijisikii kwamba nina amani, lazima nitamke kwamba mimi nina amani.
Mm.
Hata kama mwingine anasema unajua mimi na hasira sana. Huna hasira kwa sababu aliyeko ndani yako sio hasira. Kwa hiyo natamka sawa sawa na neno la Mungu kwamba mimi nina amani, nina furaha, hata nikipita katika hili bonde la uvuli wa mauti, ninakataa kuyaogopa mabaya kwa sababu wewe uko pamoja nami.
Mm. Amina jamani, nafasi ya Roho Mtakatifu katika kizazi hiki cha imani ambacho kinaishi kwa kutumia kuona.
Mm.
Yaani kuliko uniambie nenda zako kwa amani, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu upokee ulinzi, ni bora unipe kichupa niondoke nacho, ili nikijipaka nijihakikishie ulinzi kuanzia kwenye ngozi yangu, kuanzia kwenye tumbo langu nilivyokunywa, na ninuizie nisemeseme vimaneno yale maneno badala ya kusema saa ya kuomba niyaseme nikiwa nimeshika basi asali au sabuni.
Mm.
Yani nafasi ya Roho Mtakatifu katika kizazi hiki, Rehema, unasemaje?
Pastor ameongea mengi, lakini mimi ninachokiona, cha kwanza nilichokiongea mwanzoni, hatuna uelewa wa kutosha kuhusiana na Mungu hilo, lakini pia hatuna imani, lakini pia kubwa zaidi hatuna knowledge ya kutosha kuhusiana na Roho Mtakatifu.
Ufahamu.
Mm.
Mm.
Makanisa mengi hawamzungumzii Roho Mtakatifu, yaani wanapita tu juu juu, utajazwa na Roho, utafanya nini, lakini ukute kanisa linamzungumzia Roho Mtakatifu in details. Hao washirika wa humo ndani hawatakuwa na spirit ya kawaida.
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni kutokupata mafundisho ya kutosha kuhusiana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaona na, lakini pia kwa ambacho ninakiona, ninahisi huku kwetu Afrika tumezoea sana ushirikina.
Mhm. Mhm.
Yaani hiyo spirit sasa inaingia mpaka kwenye makanisa.
Kanisa.
Yaani sio kwamba mtu anatoa vitambaa na ushirikina, no, lakini hatuamini mpaka upewe kitu. Yaani hata ukienda kwa mganga, mganga akikwambia nenda umepona, uamini mpaka kufungie kirizi, uamini mpaka akupe kitu.
Mm.
Yaani hiyo spirit tumeshajijengea kwenye vichwa vyetu. Kwa hiyo sasa tuna
Tuna uzoefu nayo.
Tunaihamishia.
Hata ukiambiwa weka kwenye mto, kunywa, paka usoni, ushaanza kupakwa tangu huko nasari huko wewe.
uzoefu. Weka chini ya mto hapo, au lala, yes, au lala na Biblia.
Mm.
Yaani unaona kwamba Roho Mtakatifu hatoshei mpaka upate kitu kingine. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Mimi nafikiri wazazi wetu mna kazi ya kuimpact new generation sasa.
Mm.
Mm.
Tuamini kwamba hicho kitu, yani sijui nisemaje, yani tuamini kwamba kuna zaidi ya chupa, kuna zaidi ya mafuta, kuna zaidi ya vitambaa, kuna zaidi ya. Tukiamini kwenye generation sasa ambayo inakuwa sasa hivi, ninaamini tutakuwa vizuri. Lakini kama tukiendelea hivi, naona yani changamoto kubwa ipo kwenye imani. Hatuamini yani mpaka tupate kitu. Ni, yani ile spirit ya ushirikina ile.
Lakini pia vya kushika kuona ndio kuamini,
Yes.
Mm.
amesemea mchungaji hapa.
Yeah.
Hiyo ndo
Lakini pia ni nani, kuna kipindi binadamu anapitia mazingira magumu ambayo hayamruhusu hata kuwa na hivyo vitu.
ni kweli kabisa.
Unaweza ukawa safarini, ukawa katika mazingira ya msukosuko. Kuna mataifa yamepitia vita, watu wamekuwa wakimbizi, kuna mtu ameumwa, amelazwa ICU.
Yes.
Yaani kuna mazingira unaona kabisa hivi kweli mtu hawezi kuishi bila hivyo visaidizi, kwa sababu kuna mazingira katika maisha mtu anaweza akajikuta hana hata hiyo nafasi ya kwenda kuchukua visaidizi akawa navyo, au wakati mwingine hana hata huo ufahamu wa kuvitumia
Yeah.
Mm.
akafanya.
Yes.
Mm.
Sasa kama ni lazima tuvitumie, nafasi ya mtu na Mungu ikoje vinapokosekana? Mfano mzuri tu ilitokea corona hapa.
Mm.
Kuna nchi zimepigwa lockdown miezi 3.
Yes.
Hakuna kwenda kokote. Yaani kama ulikuwa na mafuta ndani yameisha. Sasa sijui miezi 3 ya kukaa bila zana, mtu alifanyaje?
Hamna ibada, hamna nini.
Au ndo alirogwa miezi yote? Lakini unasema kuna uwezekano hayo mazingira yasikuruhusu. Na hapa ndo unapoona kwamba kumbe Mungu, hekima ya Mungu ni kubwa. Tunaweza kuwa na Mungu wakati wowote, hata kama mazingira ya nje si rafiki, matetemeko, vimbunga,
Yes. Kabisa.
Mm.
vita, magonjwa, mazingira mengi sana ambayo mtu anaweza akajikuta yuko peke yake na jina la Yesu analolitegemea
Na hata hivyo vitu vyenyewe havipo.
Mm.
havipo wala hawezi kuvipata.
Yes.
Sasa nafasi ya mtu hapo inakuwaje? Tunasema
Kwanza kitu ambacho nataka ni nani? Unajua hata hawa watumishi tunaweza tukawalaumu, lakini wanaangalia pia na knowledge na ufahamu.
Mm.
Huwezi ukampa mtoto mdogo wale ugali wakati hana meno. Sasa hivi Askofu Sylvester hawezi akaja akawaambieni fanyeni kitu fulani wakati anajua kabisa nyinyi uelewa wenu umepita. Yaani hampo kwenye ile level ya kuamini kitu fulani. Kwa hiyo hicho pia kitu kinategemea na uelewa wa washirika wa eneo fulani. Kuna maeneo utaenda utawaambia kuhusu habari ya kitambaa, utabaki wanakushangaa. Huyu anaongea nini? Kwani Roho Mtakatifu yuko wapi? You see? Lakini kuna maeneo utaenda utaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu, kumtumia Mtakatifu, utakushangaa, huyu anaongea nini? Kwani vitambaa vipo? Huwezi hata kusikia kwa sababu ya ufahamu.
Hata kusikia kuhusu Roho Mtakatifu hatujasikia.
Ufahamu wake unaweza kula, unaweza kunywa maziwa, hata umpe ugali hata kula. Kwa hiyo ni jukumu la watumishi wa Mungu kuwalea watu wao, kuwasaidia.
Mm.
Kama washirika wanakunywa maziwa sana, basi anza kuwapa uji. Baadaye toka kwenye uji nenda kwenye vitu
Lakini hapo kwenye ufahamu hapo
Mm.
vingine.
naomba niongeze kidogo, utarudi hapo kwenye ufahamu.
Yes.
Ninawaza pia kwamba kwa kuanzia ni mtu kujazwa Roho Mtakatifu, si ndiye mwalimu?
Yes.
Mm.
Mm.
Ndiye aliyeandika Biblia, ndiye anayetutafsiria maandiko,
Yes. Yes.
Mm.
si ndio? Yaani Roho Mtakatifu mwenyewe ndio anayeweza. Biblia inasema neno moja gumu, akawavuvia wapate kuelewa na maandiko.
Na maandiko.
Yaani maandiko kama yalivyo, naona Yesu aliona hawa nikiwaacha hivi hivi hawataelewa hata haya maandiko kuhusu mimi ni nani nini, akawavuvia.
Mm.
Yaani watu wakivuviwa Roho Mtakatifu ndio wanaelewa maandiko.
Maandiko.
Kwa hiyo kwa kuanzia hapo basi naweza nikaongezea kwako kwamba watu wakijazwa Roho Mtakatifu kwanza inawasaidia na uelewa wao kuyaelewa maandiko vizuri, hata tafsiri zile zikipindishwa au zikitafsiriwa isivyo, anawashuhudia.
Yes. Roho Mtakatifu anawashuhudia kama hapa si.
Unaweza ukawa mjinga sana, hujui kinachosemwa, lakini ukaona Roho Mtakatifu ndani anaona kama anakugomea fulani hiki kitu unaona sijui, lakini
Yes. Yes. Unaweza ukaenda mahali kila mtu anakubali kinachofundishwa pale, lakini wewe unasikia mbona kama sio.
Ili jambo silijui, lakini mbona ndani kwangu halipokelewi.
Yes. Kabisa, kabisa. Roho Mtakatifu is the best friend. Hawezi kukudanganya. Hawezi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu na wito wangu kwa wasikilizaji na watazamaji, tumtamani huyu Roho Mtakatifu kila siku, kila wakati. Yeye ndio mkweli. Yeye ndio anayethibitisha hata ukweli wa duniani.
Amina. Kefa,
Naam, naam.
tafsiri ya jina lako nini? Jiwe.
Jiwe.
Naam, na wewe ndiwe Kefa. Wewe ndiwe Petro katika mwamba huu.
Ndio.
Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kizazi hiki kinachoenda kwa kuamini, kwa kuona pasipo kuamini, mpaka tuwe na vitu vitusaidie, akisema hiki, hiki sio, Mungu hayuko hivi, vile tulivyozoea na tunavyoona ndivyo tunavyoamini. Una nafasi gani ya kumsaidia msikilizaji umuhimu wa yeye kufika na kujazwa Roho Mtakatifu?
Unajua changamoto sasa hivi ulimwengu umeingiwa na mimi niyaite mautapeli mengi sana. Yaani kuna utapeli mwingi sana kwa sababu yani iwe haikuingia akilini kwamba mtu anaamini mafuta au maji au chumvi ambavyo hayo maji aliyaumba ni Mungu na anaweza kuyaondoa muda wowote. Kwa nini uweke imani yako kwenye maji ambayo kuna mtu ambaye ameweka anaweza kuyaondoa muda wowote, au mafuta au chumvi? Mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu ambaye ninatembea naye, naweza nikaongea naye muda wowote. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini nitumie vitu ambavyo ni visaidizi tuseme, yani vya nje, yani badala ya kupeleka matatizo yangu na changamoto zangu kwa Roho Mtakatifu? Mimi imani yangu mimi naamini ninapoongea na Mungu au ninapoongea na Roho Mtakatifu, Bwana nina hichi hichi na hichi, naamini yani pale pale instantly ameshatenda. Swala la muda, hata kama hujaona physically kwamba amefanya, swala la muda ni la kwake. Yeye anajua tu ni muda gani atafanya na ni kwa nini ameliacha liende kwa muda huo. Lakini swala la kutafuta visaidizi, hiyo mimi naona hata Mungu mwenyewe huwa anatushangaa. Kwa sababu wewe unaamini kwamba nikilala usiku nisiponyunyuzia maji, nisipojipaka mafuta, yani unaona kama hutakuwa na ulinzi. Yani inamaanisha humuamini hata Mungu aliye ndani yako, kwamba yeye hatoshi mpaka utumie vitu external. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinahitajika pia ni uhusiano wako wewe na mtu na aliyeko ndani yako, kwamba ukihusiana naye vizuri, kwamba unaweza kuongea naye muda wowote na ukawasiliana naye, hutahitaji vitu kama hivyo.
Tuunganishe hapo hapo Essence of Worship, mmejipangaje hiyo kesho kama wahudumu madhabahuni?
Ndio. Ya, sisi hatuna cha kujipanga zaidi ya kuwa na shauku ya kumfanyia Mungu ibada.
Amina.
Sisi timu yetu inaongozwa na Yohana 17 mstari wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, akujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ulimtuma.
Kwa hiyo sisi sio kwamba tunakuja tu kufanya ibada, hata sisi tuna shauku ya kumfanyia Mungu ibada.
Sawa sawa. Kefa Mdeme kwa niaba ya Essence of Worship anasema wao pia wana shauku ya kumfanyia Mungu ibada na wamejipanga vizuri kabisa ili kumfanyia Mungu ibada kwa kushirikiana na wewe msikilizaji. Ni kesho tarehe 25 mwezi wa 6 2021, mkesha mkubwa wa maombezi ya kupokea nguvu na kufunguliwa BCIC Mbezi Beach kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 10 alfajiri. Mnenaji ni Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Waimbaji ni hawa wawakilishi wao tuko nao hapa Essence of Worship, Rehema Simfukwe na wengine wengi. Rehema, bila shaka wewe na timu halisi mmejiandaa vya kutosha. Na Roho Mtakatifu amewaandaa kabisa.
Ametuandaa kwa kweli. Kibinadamu tunajiandaa, lakini pia Mungu hufanya ya kwake.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaamini Mungu atafanya ya kwake hiyo kesho. Tunaweza tukawa tumejiandaa kibinadamu, lakini Mungu akabadilisha ratiba. Kwa hiyo sisi kama timu halisi, Mungu ametusaidia kwa sehemu tumefanya kile ambacho
Sawa.
Tunatakiwa tukifanye kwa sababu lazima tujiandae. Lakini pia tumejiandaa pia kuhudumiwa na Mungu kesho.
Ndio.
Kuhudumiwa na Mungu na kila ambaye atasimama kwenye zamu. Tunaamini Mungu atatuhudumia kila mmoja. Yeah.
Sawa. Mchungaji Ombeni, tuna dakika 10 za kupokea simu ya msikilizaji na BCIC Praise and Worship Team. Wao wamejiandaaje?
Sisi tumejiandaa kama walivyosema wenzangu, tumejiandaa na kama nilivyosema awali, hatutakuwa sisi na muda mrefu sana kwa sababu
Na nyie kesho mnahudumiwa.
tungependa tuwape nafasi wageni wafanye ibada au tufanye nao, watusaidie kwa pamoja tufanyie Mungu ibada ili Mungu ajidhihirishe katikati yetu. Kwa hiyo tumejiandaa, lakini nafasi kubwa au sehemu kubwa tumeamua kwamba wageni watuongoze kwenye ibada.
Asante sana. Simu zimeshaanza kuingia hapa. 0736777126. Tupigie simu utoe mchango wako kuhusiana na uwepo wa mkesha mkubwa wa kupokea nguvu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Halo? Halo?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Nani uko wapi?
Unaongea na Jonas kutoka Tabata. Habari ya uzima?
Nzuri Jonas, karibu.
Asante. Mimi nataka niseme kitu kimoja juu ya wenzangu ambao wakati mwingine safari ya wokovu wanaiona ngumu sana. Mtu anaishi ana amani na wokovu wake, anaona ni kazi kubwa, wakati tunaambiwa tutapata raha nafsini mwetu. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Waje BCIC. Yesu alikufa msalabani tuweze kushinda dhambi. Sio mtu anajitahidi kushinda dhambi. Hutakiwi kujitahidi. Alishatuachia nguvu hiyo. Kwa nguvu hiyo tunaweza kushinda mengi ikiwemo dhambi. Mimi nataka niwashauri watu waje BCIC, wavunje mipaka ya udhehebu, kwa sababu pale uende kumnufaisha Gamanywa ni kwa faida yako. Hata sisi wengine sio washiriki wa BCIC, lakini tutakuja. Mungu awabariki sana.
Umealika watu wangapi Jonas?
Na
Umealika watu wangapi?
wengi wengi, na naendelea kualika.
Kabisa kabisa.
Amina, amina, barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Jonas anasema jamani, mipaka ya udhehebu hii sio mizuri, tutaondoleo la dhambi. Amezungumza kitu kizuri kweli kikubwa. Mpate ondoleo la dhambi zenu, sio mjiondolee dhambi zenu. Halo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Nani uko wapi?
Asante. Hii ni sauti ya Agustino Jackson maarufu kama Baba Pascal, inapatikana Kongowe Kibaha.
Kutoka Kongowe Kibaha. Wewe ni mtu wa pili kutoka Kibaha, mnatupata vizuri. Karibu.
Amina. Tunapozungumzia nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo ni kitu ambacho ni mwongozo mkubwa. Yaani unapokuwa Mkristo afu ukawa bado huna yule Roho Mtakatifu, ni sawa na gari inayoenda tu haina mwelekeo kwamba inaelekea wapi. Kuna pointi moja ambayo alizungumza dada pale kuhusu kuamini au imani fulani kuhusu waganga. Unapoenda kwa mganga kweli lazima akuwekee ilizi ndipo uamini kile ambacho unakihitaji kwamba kitafanyika. Ona sisi ilizi yetu lazima uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu unapokuwa na Roho Mtakatifu unaweza ukaenda mahali hapa pako tofauti, yani hapana usahihi wowote. Ni lazima Roho Mtakatifu akwambie hapa hapakufai. Unaweza namna hii alafu ukapita sehemu ambayo inayotaka. Na kanisa kama kanisa lisipokuwa na Roho Mtakatifu, kiukweli hilo linaweza ikawa bado halijawa kanisa, kwa sababu unakuta vitu vingi vinafanyika ambavyo havina mwongozo wowote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kumbe sasa ndio maana Yesu mwenyewe wakati anaondoka akasema nitamwambia Baba atawaletea, yaani zawadi ambayo tumepewa hii zawadi Roho Mtakatifu ndiyo mwangalizi wetu, hii mafuta
Utakuja kwenye mkesho kesho? Utakuja kwenye mkesha?
ya ndio nilikuwa naelekeza kwenye point kwamba unaposikia mikesha kama hivi kwamba kuna mkesha wa Roho Mtakatifu wa kupokea nguvu, ni yani utamani. Mimi kesho nitakuwepo pia na marafiki wangu ambao nitaongea nao na wengine natamani kuendelea kuhamasisha kama hivi redio wanavyonisikiliza, wajitahidi kuweza kufika, kwa sababu nguvu ya Mkristo Na muonekano wa Mkristo lazima uwe na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana hapo studio.
Asante sana kutoka Kibaha. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Anasema watu wasipokuwa na Roho Mtakatifu wanajiendea tu bila mwelekeo. Anarejea yale maandiko, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa kwenye maisha na Biblia imemtaja sana yaani Mungu atusaidie tuelewe. Na unajua tunasema kweli iliyochelewa wakati mwingine utafsiriwa kuwa uongo, na uongo uliowahi wakati mwingine utafsiriwa kuwa kweli. Kama Roho Mtakatifu alishapuuzwa tangu huko tuko wadogo, sasa hivi zinasema inaelekea wanazungumza habari za miungu migeni. Tutawasikiliza tena Sabato ijayo. Watu wanapuuza, wanaendelea na mambo yao. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nani uko wapi?
Unaongea na Ernest Vincent, napiga simu kutoka Mbondore njia nne.
Ndio wapi huko jamani? Hebu tukumbushe. Mbondole njia nne ni maeneo yapi?
Hello?
Halo.
Unaongea na Ernest Vincent, napiga simu kutoka Mbondore njia nne hapa.
Mbondole njia nne ni wapi? Ukonga, Kisarawe, Kibaha?
Ya Ukonga, ndio Banana Kivure Mbondore.
Ukonga. Haya, karibu.
Asante. Samahani, mimi nilikuwa na swali naomba niulize kwa watumishi hapo studio kama wanaweza kunisaidia kunijibu ili niweze kuelewa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa naomba kuuliza kwamba kutumia visaidizi kwa maana ya mafuta na kadhalika kwenye ibada ni kwamba ni dhambi ama huyu mtu anakuwa hana nguvu ya Mungu ama inakuwaje? Mimi nilikuwa nataka tu kuuliza hilo tu kwa ufupi tu ili niweze kueleweshwa.
Sawa.
Si kwamba naungana na hilo ama napingana nalo, ila tu nataka tu kuelewesha tu katika hilo kwamba kwa mtu ambaye unakuta na mafuta, maji na kadhalika, kwamba ni huyu mtu hana nguvu ya Mungu ama inakuwaje, au pengine labda kama kuna udhihirisho wa neno katika Biblia ambayo inaruhusu kutumia hivyo vitu ama ambayo inakatazwa kutumia hivyo vitu. Naomba tu kuelewesha kidogo hapo mtangazaji.
Asante, asante sana. Watumishi wa Mungu watakujibu.
Ubarikiwe.
Haya. Hili swali linamwangukia mchungaji tuliye naye hapa moja kwa moja, Mchungaji Ombeni. Kutumia visaidizi, mafuta, chumvi, asali, keki, maji, vitambaa, vitu kila aina, ni dhambi au ni kukosa imani au ni vibaya kibibilia au inakuwaje?
Labda kwa kifupi ningeweza tu kusema kwamba kipaumbele ni kuwa na Roho Mtakatifu au kuwa na kujazwa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akatoa maelekezo fulani kwa wakati fulani kwa sababu fulani. Kwa mfano wakati ule wa Paulo alikuwa gerezani, kwa hiyo alikuwa hawezi kutoka na kwenda kufanya hivi. Kwa vitambaa vikachukuliwa vikawa nini kwenye mwili wake, akawapa watu, vikaenda vikafanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kweli Roho Mtakatifu anaweza akatoa maelekezo fulani kwa wakati fulani, na tukifanya ikawa ndio fundisho na ndio mtindo, tutakuwa pia tunakosea. Tutakuwa tunakosea kama tukifanya hicho kitu kiwe cha kurudia. Yesu alifanya miujiza mingi ya watu ambao walikuwa hawaoni. Wengine alisema enenda zako akaona, wengine aliwapaka matope, lakini hatuoni akirudia matope matope matope, kila anayekuja anapakwa matope.
Yaani yule kipofu mmoja matope, afu kila siku tupakane matope kama njia pekee.
Kwa hiyo ni kweli kwamba Roho Mtakatifu anaweza akatoa maelekezo fulani kwa sababu fulani, lakini sio fundisho, haiwi fundisho kwamba sasa kila siku tufanye vile. Kwa hiyo siwezi kusema ni dhambi au sio dhambi. Ninachotaka kusema ni kwamba twende kwenye chanzo halisi, yani kile kitu ambacho ni halisi, ambacho ni Mungu ndani ya mtu, Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Kama atatoa maelekezo ni sawa, lakini tulichokuwa tunasisitiza hapa sio kulaumu sana au kusema hiki ni dhambi, kama alivyosema dada hapa kwamba wengine tumetoka kwenye familia za kiushirikina na nini, na tunakosa mafundisho.
Shirikina.
Akasema hiki kizazi mtusaidie, tusaidiane, tufundishane. Kwa hiyo hatulaumu, ila tunachotaka kusema ni kwamba ni vizuri kuamini neno la Mungu zaidi ya kuamini vitu, kwa sababu hivyo vitu kuna siku vinakuwa havipo, lakini pia Mungu anasema tumebarikiwa kama tunaweza tukaamini neno lake zaidi ya vitu ambavyo vinashikika na kuonekana.
Umezungumzia swala la sasa kuwa fundisho kwamba Yesu alifanya mara moja kwa ule Pofu, na Yakobo anasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wampake mafuta huyo ambaye hawezi tena, mafuta yenyewe anapakwa na wazee. Biblia haisemi wala haina mfano wa mtu kupewa na kichupa akawe anajipaka mwenyewe nyumbani na kunywa. Sasa haya mambo yanapokuwa ni fundisho kwamba hivi vitu tunachukua na tunajihudumia wenyewe wakati Biblia haipo, hapa kuna tatizo gani? Ni kawaida liwe fundisho au kuna?
Tatizo ni changamoto inakuwa ndio hiyo kwamba kuna mtu mwingine anafanya hivyo akiwa na yani sio kwamba ana nia mbaya, ndicho anachokijua.
Yes.
Ndicho anachokijua. Amesoma hiyo Biblia, ameitafsiri hivyo. Ndio maana kunakuwa na vyuo vya Biblia, hata namna ya kutafsiri maandiko. Kwa nini andiko fulani liliandikwa na je, linanihusu mimi sasa hivi linanihusu au halinihusu? Kwa hiyo sio lawama, lakini tunahitaji kufundishwa na kuelekezwa kama wenzangu walivyosema hapo kwamba tunahitaji kufundishwa neno la Mungu kwa usahihi, na ni vizuri ukakaa chini ya mtu ambaye anakufundisha neno la Mungu lisilogoshiwa ili litusaidie na hayo mambo mengine.
Asante sana msikilizaji, muda si rafiki. Ni Meza ya Busara ya Wapo Radio FM ambayo unaipata kwenye YouTube kwa Shalom TV Tanzania na ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa. Nimekuwa na mchungaji Godwin Ombeni kutoka BCIC Mbezi Beach, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe kutoka Timu Halisi na kundi la Essence of Worship ambalo kesho pia litahudumu kwenye mkesha, limewakilishwa hapa na Kefa Mndeme. Watumishi wa Mungu, hata kwa sekunde moja moja mwage msikilizaji, kwa sababu tumebakiwa na dakika moja. Tuanze na kijana Kefa.
Mimi nawashukuru sana kwa kutusikiliza na kutuangalia pia kwenye Shalom TV. Niwakaribishe siku ya kesho kuanzia saa 3 usiku na kuendelea. Tutakuwa na mkesha mzuri na tuzidi kumwomba Mungu atupe neema ya kuwepo wote na kwa wingi zaidi. Karibuni sana.
Asante sana Kefa, na asante kwa kufika pia.
Asante sana.
Rehema.
Mimi pia nipende kuwashukuru ndugu wasikilizaji na watazamaji, lakini pia nishukuru askofu na uongozi wote wa kanisa kwa kutupa nafasi ya sisi pia kuwepo kesho kwenye ibada. Na ndugu ambao unanisikiliza na kunitazama, ni kuombe uweke ratiba yako vizuri. Kesho saa 3 tuwe hapa kumwabudu Mungu ili tujazwe na kufurika. Na tutakapojazwa na kufurika, basi haya tunayoyaongea hapa Mungu atakwenda kuyafanya na atatupa idea mpya, atatupa knowledge mpya. Hatutakuwa kama tulivyokuwa. Kwa hiyo ninawakaribisha sana.
Mchungaji, sekunde moja, maanake muda umeisha.
Mimi ninawakaribisha wote, karibuni kwenye mkesha wa kumfanyia Mungu ibada. Make Mungu ndio anaotutafuta sisi, tumwabudu katika roho na kweli.
Yes.
Na asante sana, mimi ni Edna Malisa, asante na kwa heri mpaka wakati mwingine.